Ametuwezesha tumemaliza game yetu salama usalimini. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, target yetu na nia yetu imetimia. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno. Na nilipongeza sana sana benchi langu la ufundi, napongeza sana viongozi wangu, napongeza wachezaji wangu, wamepambana, wamejituma, bila kuwasahau wanachama Simba Sports na mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Morali tulioonyesha leo katika kuisupport timu yetu pamoja, leo ni siku ya kazi, tumeonyesha kabisa kwamba Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Sababu ya kufurahi, Wydad sio timu ya kubeza, ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Na nilitegemea katika zile zawadi za milioni 10, goli milioni 10, si mimi nilitegemea pale labda tungeambulia hata milioni 50 kutokana na timu tuliocheza nao. Ni timu moja kubwa sana, sio timu ya unga unga mwana, timu yenye uwezo wa hali ya juu na Afrika inaeleweka ni timu ya aina gani. Kwa kweli pale kidogo tungeongezewa hela ya kutosha kidogo ningefarijika mno, lakini yote kwa yote nafikiri ndio maamuzi yaliyotokea hayo kwa hela tuliopewa leo. Kwa kweli leo nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana.
Kiwango cha Onana, watu walimkatia tamaa wakazungumza mengi sana. Leo ametupia kamba mbili kwenye nyavu.
Kwanza naendelea tena kuwapongeza viongozi wangu kwa kupitia mwekezaji wetu kwa kutuletea Willy Essomba Onana ambaye nilimpanga jina la Spring Machine. Uwezo wake umeona, na kila kitu, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, ana ball food, ana kila kitu ambacho kinahitaji katika mtu ambaye anaujua football. Control yake kama unavyoona sio chumba kizima, na control yani ya kutosha na kila kitu aliyoonyesha tumeona wana Simba. Kwa kweli nimefurahi sana sana sana, mpira mkubwa, na kadiri siku kadiri game inavyokwenda inakwenda kwa staili yake. Leo nafikiri nilikwambia mchana tulipobahatika kuonana mimi na wewe kwamba uliniambia leo tutapiga pira aina gani, nikamwambia leo hatutopiga pira Sapeda wala Zuchu wala nini, na kama kawaida leo tumepiga na Kolele Bolingo Motema pasi, na ndio watu walioliona leo.
Pasi ngapi zimepigwa?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana, leo pasi zilikuwa milioni 350. Kwa kweli nimefurahi sana. Pasi safi, hazina tatizo lolote, Waarabu waamini macho yao. Leo ndio kubwa Simba umejidhihirisha, umejionyesha. Hata wale walikuwa wanatukebei, wanaotubeza, naona huko waliko saizi hawalali kwa amani, yani hawaamini kwamba mnyama ndio huyo hapo kaanza kazi yake.
Wamekutana na kipa ambaye ametoka nchini kwao Morocco, Ayoub Lakred. Kuna jina ulimpa hata mchana ulitaja ila nimelisahau. Performance yake ni kama pia yeye ni mmoja wa watu ambao wamewakosesha magoli sana leo ndugu zake.
Yule ni Ayubu Lakledi au Jakutai. Ni kipa ambaye anajua kunusa hatari, anajua kupanga kikosi chake, anajua kushambulia, anajua kila kitu. Na hata ukimwangalia kwenye mbavu zake nasikia kuna asili ya spring, so mifupa. Ana spring na ndio maana anaruka anakwenda. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa tu kama kuna uwezekano tumpe uraia. Tangu nimepata huru sijapata kuona kipa ambaye anadaka mpaka upepo.
Kwa hiyo anakuwa screen protector wa Diarra, anaondoka na ile screen protector ya Diarra.
Dada, nitake lazi bwana, nitake lazi.
Au anakuwa mdakabishaji
Ombe msamaha.
Kwanza ukiangalia hizo rangi zenyewe tu washapishana.
kwenye rangi.
Rangi zenyewe, majina yenyewe washapishana. Majina ya Ayubu. Hapa penyewe ukiangalia labda Ayubu kuti hata mmoja, au tukopo uwanjani Ayubu alikuwa peke yake. Majina yale wapei watu kimchezo mchezo. Kipa mwenye uwezo, mwenye ana kila kitu. Wana Simba tumefarijika, tumefurahi. Yaani yeye mwenyewe peke yake uwepo tu Ayubu Lakred wewe tayari burudani tosha. Hivyo kwa mfano kama mambo anafanya Ayubu, wewe uambie kiingilio bure, kweli mwana Simba utakubali? Hivyo mchezaji kama Ayubu kabisa uje uwanjani uje umwangalie bure. Willy Essomba Onana Spring Machine au Fabrice Ngoma tuliomchukua Terminal 3 pale tuliomteka, F16 bomba silaha moja Kimarekani, uje umwangalie bure? Haiwezekaniki wala haikubaliki. Sisi Simba wote tungeandamana. Timu tuliokuwa nayo sio ya watu kuingia bure, timu yenye uwezo wa hali ya juu. Kwa kweli mimi nafarijika kwa mpira tulioonyesha kama leo, na kama nilivyokuambia mpira tuliopiga leo na Kolele Motema pass. Kwa kweli naendelea kufurahi, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Leo naenda kulala baharini kwa fulani nilikuwa nayo, naona joto limenizidi.
Una
Naenda kulala baharini.
Baharini tena.
Naenda kulala baharini.
Oh, Wydad wamekanyaga.
Kwa fulani nilikuwa nayo naenda kulala baharini. Sina mengi kivile, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited.
Basi milioni tumalize na ila hapa. Kipi kimebadilika kwa Simba ambayo ilicheza dhidi ya ASEC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ambayo ilikwenda kucheza dhidi ya Wydad kule ugenini? Kitu gani ambacho unakiona Mwalimu Benchika amekiadd value kwenye kosi ya Simba na leo tunaona Simba inakuwa na performance bora zaidi?
Ni mwalimu tulompata. Naendelea tena kuwapongeza viongozi wangu, wameletea kocha mmoja mkubwa mwenye uwezo wa hali ya juu. Hata mimi mwenyewe kama nikifanya mazoezi naweza vile nikasajiliwa Simba Sports kwa kocha huyu hapa.
Basi.
Kocha mwenye uwezo wa hali ya juu, mpaka mimi nimempa jina la Baba Olochu. Baba Olochu kwa uwezo aliokuwa nao. Ana kila kitu, anajua yuko nje lakini anapanga wachezaji wacheze kwa staili gani. Pila follow kwambia lukeni, wanaruka kweli, anamwelekeza kipa. Yaani ni kocha wa hali ya juu. Yaani huyu kocha sina mengi ya kusema. Kwa kifupi, aliyomleta mimi dhambi zake zote za mwaka huu nitazibeba mimi.
Wengi walikuwa watarajii kuona wachezaji tunasema wachanga kama vile Duchu tumemuona kaingia ndani, Israel Patrick Mwenda tumemuona pia ameingia, nani? Wote wale wataji ambao ni wachanga. Kwa performance ambayo wameonyesha kwenye mchezo huu wa leo, wanatoa taswira gani kwa Simba ya miaka ijayo?
Huyo ndo Baba Olochu, ndo kazi yake, anajua kukutengeneza, na ndio maana kama nilivyosema hata mimi nina uwezo nikifanya mazoezi nikachezea Simba Sports. Ni kocha ambaye wachezaji wale wote kawakuta, hajamleta hata mchezaji mmoja. Anajua jinsi ya kuwatengeneza, na kama ulivyoona kaja na wenzake wale watatu, kajua kaangalia vya wachezaji wetu wanakula vyakula vya aina gani. Sasa hivi unaangalia Simba tuko strong mwanzo mwisho. Mpira uja dakika 90 zipo, lakini bado tuna uwezo wa kuendelea kutaka kupambana. Anajua aingie kwa mfumo wa aina gani. Na kama ulivyoangalia mfumo aliocheza leo aliangalia Shabalala, akamwangalia Kapombe, ameongezee watu aina gani. Yaani ule ni kocha kaongeza ule utumbo pale katikati, umekuwa utumbo mpana, utumbo msafi. Wana Simba tumefurahi kama unavyoona, tunapita tunaongea huku tukilinga kama yani hatuna wasiwasi, na kama off time uliona misondo.
Mimi naomba tumalize hili pasi samani. Ili la kwako mwenyewe. Walikuwa wanasema kwamba kipindi kile mnasifia wachezaji kina Onana, walikuwa wakiwasifia kina Ayubu, walikuwa wakiwaita chawa. Mimi nataka leo ujibu wewe, kwa sababu ambao walikuwa wakiwasema pengine leo hiyo ameiona timu. Unawaambia nini wewe kama shabiki, kwa sababu kipindi unasifia walikuwa wanasema bana yule chawa anatumika.
Yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi mzee wa mipasi milioni na tuambia wana Simba, mimi sio shabiki tu wa Simba Sports, vile vile ni mwanachama Simba Sports. Na mpira huo naufuatilia sana na timu yangu ya Simba naifuatilia sana. Nilikuwa sioni sababu mtu mpige kelele kiongozi pale, ndio maana mimi nikasimama na viongozi. Nikasema mimi simuoni kusema Mangungu labda awe kati acheze mpira. Wachezaji wote tunawaona. Viongozi wanafanya kazi yao, wachezaji wanalipwa mshahara muda mhusika, ni wao wenyewe tu wachezaji. Imekuja imezilika, viongozi waliofanya wakamtoa kwanza kocha, wakaleta kocha. Kwani wachezaji watu walikuwa wanasema vibaya, si ndio hawa? Slogan yangu nazidi kukaa pale pale, mshamba elewe. Kwa hiyo mimi hata walikuwa wananiita cha nimewasamehe, najua ndio mpira jinsi ulivyo, na wale hawana makosa, walikuwa nao wanataka starehe. Na Simba watu wamezoea starehe. Kwa hiyo mimi siwalaumu, hata kama waliniita chawa, walinitukana, hiyo najua ndio football jinsi ilivyo. Lakini hapa sana sana sisi wote Simba Sports, Simba yetu ni nguvu moja, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwapa nguvu viongozi wetu, tushikamane na bechi letu la ufundi, tusisahau ibada. Kwa wale Waislamu wajitahidi sana misikitini, uweze ukawa Muislamu mwezi mzima hata msikiti hujui, eti wewe Mkristo miezi miwili mwezi mmoja kanisa ulijui. Hilo kwa kweli tunamkosea Mungu, na sisi Simba Sports huwa tunamtanguliza Mungu. Kwa kifupi, walikuwa wananiita chawa na swali lako nimewasamehe.
Tunamalizaje leo?
Tusizalo bajaji, ndege tufikishi nyumbani.
Shukrani sana.